Wanapiga propaganda na kukataa. Hatupigi propaganda. Mimi pale kanisani nina watu ambao walikuwa na BP, zile BP ambazo hata hospitalini madaktari walisema hii imekuwa the too much, haitibiki tena. Ni TB ambazo wanasema hakuna cha TB ya kiwango wala TB gani, zote zinakwenda kwa damu ya Yesu. Zote zinalambwa na damu ya Yesu, zote zinalambwa na jina la Yesu, zote zinalambwa na mbabe mmoja anaitwa Yesu. Haleluya! Yule anayenielewa mchapie Yawe makofi. Yule anayenielewa mchapie Yawe makofi. Alikuja dada moja. Nikizungumzia hapo shuhuda ni nyingi, tutakesha nishuhudie hii shuhuda moja afu niwaombee watu. Wewe ambaye unataka kusaidiwa na Bwana, jiandae, unataka kusogea hapa, Bwana afanye jambo. Kuna dada mmoja nilikutana naye, baba askofu, lile kanisa tulilolijenga Njombe, zile nguzo zote tulizo, yani ni kanisa kubwa sana pale, ni kanisa kubwa sana, kubwa sana, lakini nguzo zote pale hajanunuliwa nguzo hata moja. Zile nguzo zote ni muujiza. Aliletwa binti mmoja pale ambaye ametoka kwenye dini zao. Yule baba ni mzee wa dini. Yule binti anasema jambo la kwanza alikuwa anayeyuka, hayupo. Akasema huyu hapa. Yaani anaweza kayeyuka hapa, hayupo. Anaweza kayeyuka anatokea. Jambo la kwanza. Jambo la pili, alikuwa na pressure. Ni pressure ya kudumu. Anasema ni pressure ambayo imemtesa kutoka utoto wake na miaka 3 mpaka sasa na miaka 20 na kitu. Jambo la tatu, alikuwa ana vidonda vya tumbo toka miaka 3. Sasa amefika pale kanisani, kwa jina la Yesu anaanguka chini. Kwa jina la Yesu anashuka chini. Kwa jina la Yesu na kufungua katakata, anashuka chini. Kwa jina la Yesu anafunguliwa. Nikamuuliza Mungu nini maana yake kila siku binti nikimweka mkono anashuka chini? Akaniambia madhabahu ile aliyokuwa nayo inavunjika. Leo ni sababu yako madhabahu yenu inavunjika. Madhabahu ya nyumbani kwenu inavunjika. Madhabahu ya ukoo inavunjika. Madhabahu ya mateso ya nyumbani kwenu inavunjika leo. Haleluya, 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 haleluya. Chapa makofi kwa Yahweh. Haleluya. Anaelewa, sema haleluya, haleluya. Sema hapa ubabe, ubabe lazima kieleweke. Haleluya, haleluya. Wakati una majira haya, unaweza ukasimama kwa miguu yako mwenyewe. Mahali popote unaweza ukasimama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe. Sogea mahali hapo kama watu wanahitaji kuombewa. Nataka niombe na watu ambao wanateswa na madhabahu za ukoo. Nataka niombe na watu ambao shetani amewatesa sana, amewabebesha mizigo mizito ambao wamefika sehemu wanasikia kukata tamaa, wanasikia heri kufa kuliko kuishi.